Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ama baada yaliyotangulia, fahadha sharhun wajizun ala waraqati imami al-haramaini. Sheikh asema hii ni sharhi fupi juu ya waraqat ya Imam al-Haramain. Waraqat ni jamu ya waraka, maana yake karatasi. Na shekhe kuita hivi ana maana zake ili jambo liwe jepesi na asidhanie mtu kuwa labda kuna ugumu katika kuliendea jambo hili la elimu ya usul fiqh. Ala waraqati Imam al-Haramain fi usul fiqh, katika somo la usul fiqh. Imam al-Haramain atamueleza ni nani kulingana na maelezo mafupi, na pia kwa nini ameitwa Imam al-Haramain. Sheikh asema ra'aitu fihi, nimechunga katika kitabu hiki suhulat al-uslubi, uslubu uliokuwa mwepesi, wa idaha al-ibara, pia nimechunga ibara zilizokuwa wadhiha, kwa maana zafahamika, zaeleweka, biiradi al-amthilati allati, kwa kuleta mifano ambayo tuwadhihu al-murada, ambayo inaweka wazi na kubainisha makusudio. Kwa maana akileta kaida usulia kisha analeta baadhi ya mifano kusherehesha na kuweka wazi makusudio ya hiyo kaida au hiyo formula ambayo amekuja nayo. Waslu hadha sharhi, na asili ya sharhi hii, manake chimbuko la hii sharhi, durusun ni masomo, ni darsa, alqaituha ala ba'dhi talaba, ambazo nimezitoa kwa baadhi ya wanafunzi fil masjid, msikitini. Faraghaba ilayya adadun min alikhwa, raghaba ay habbaba, at-targhib wa at-tahbib. Faraghaba ilayya, wakanipendekeza mimi, wakanifanya nipende mimi, at-tarhib wat-targhib wat-tahbib. Adadun min al-ikhwa, idadi ya ndugu, an aquma bitabaatiha au bitabaatiha, kati ya hizo mbili ipi sahihi? An aquma, ili nisimamie jambo gani? Bitabaatiha au bitibaatiha, kukichapa kitabu hiki. Manake baada ukiandika kwa mkono, wameniomba ni kichape, maana kiwe katika tabaa ambayo ni yenye kusomeka kwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa taa, kwa bifathi ta au bikasri ta, kulingana na kanuni tulizojifunza kule mwanzo, bikasri ta. Kwa nini? Kwa sababu tibaa ni hirfa. Tumejifunza kuwa ikiwa kitendo kinaonyesha juu ya hirfa, juu ya kazi fulani, basi inaweza katika uzani wa fiala, kina qiraa, kina kitaba, kina sinaa na mfano wake. Ni tibaa bitibaatiha, ni kichape hizi auraqi, hizi durusi ambazo nimezitoa, wamenishauri, wameniomba nizichape. Fa'tadhartu lahum bikathrati shuru'i waraqati, asema nikawataka udhuru wao kwa nyingi miongoni mwa sharhi za warakati, manake zimeshereheshwa sana, wanawachuoni wengi wamekisherehesha. Wa hawashiha, pia kuna hawashi, jamu ya hashia. Hashia ni yale ambayo yanaandikwa chini ya karatasi kama maelezo au taaliqat ambazo wanaziweka huku pembeni, sehemu ya chini au ya juu. Mara nyingi inakuwa ni chini na kuwekea kijimstari, Kisha anaandika chini yake ni hashia. Hashia maana yake ni janib au taraf, yale ambayo yanaandikwa mchani huku chini mwisho. Asema kwa kuwa wengi wamekisherehesha kitabu hiki, nikawaomba kuwa jamani, mimi hakuna haja ya kueleza tena, kusherehesha tena kitabu hiki, lakini wakaendelea kunihimiza na kuniomba, ikabidi nikafanya hivyo. Walakinnahum, lakini wao, alahu alayya, wameng'ang'aniza. Ilhah ni kule kung'ang'aniza kila saa, bwana hebu fanya, mbona darasa haliendelei, mbona ile alilhah. Walakinnahum, lakini wao, alahu alayya, wamening'ang'aniza juu yangu, mubdina ba'd almazaya, hali ya kuwa ni wenye kudhihirisha. Mubdina ay mudhihirina, ni wenye kudhihirisha ba'dha almazaya. Almazaya ni jamu ya almaziya. Almaziya bimaana alfadila, wa mazaya ni alfadail. Wamenieleza mimi, wakanifahamisha, wakadhihirisha baadhi ya ubora ambao unapatikana kwenye kitabu hiki. Basi baada ya kunifahamisha, jama, kuna faida moja mbili tatu, kuna faida moja mbili tatu, fasta'antu billahi ta'ala, nikamuomba msaada Allah hali ya kuwa ametukuka, fi talbiyati hadha talabi, katika kuitika au kuitikia wito huu ambao wameniomba, nikafanya kweli hivyo. Kwa sema asili ya sharhi hii ni durusi ambazo alikuwa anazitoa Sheikh rahimahullah ta'ala. Walwaraqatu mukhtasarun fi usul alfiqh, na waraqat ni mukhtasar, ni ufupisho katika elimu ya usul fiqh. Tawatarat nisbatuhu liimami alharamaini, ay tataba'at wa tawafadat, zimefuatana nisbatuhu, kule kuegemezwa kwake kitabu hiki liimami alharamaini, kwa Imam alharamaini. Wa huwa min ashhari almukhtasarati fi usul alfiqh, na kitabu hiki ni miongoni mwa mukhtasarati mashuhuri sana katika elimu ya usul fiqh. Illa yakun ashharaha, kwa maana kitokuwa kitabu hiki ni ashhara, ni mashuhuri zaidi, lakini pia ni miongoni mwa ambavyo ni mashuhuri. Waqad hawa ahamma mabahithi usuli, hakika hawa kwa maana jamaa kimekusanya kitabu hiki ahamma mabahithi usuli, kwa kuwa haisarifiki, lakini hapa kuna mudhafu ilayhi mbele yake itapata kasra kama kawaida. Waqad hawa ahamma mabahithi usuli, kitabu hiki kimekusanya pekuzi muhimu zaidi za usul fiqhi biuslubin mukhtasarin jiddan, kwa usulubu ambao ni wa kufupisha sana.
Waqad wadaa Allahu lahu alqabula, Allah subhanahu wa ta'ala amekiwekea kitabu hiki alqabul, kukubalika. Fatasabaqa at-tullabu qadiman wa haditha, wakashindana wanafunzi qadiman wa tangu na tangu, wa zamani wa hadithan na wa hivi sasa, ila hifdhihi, kukihifadhi kitabu hiki, manake sasa ya wakati wake. Sijui sasa hii pia si twaingia au vipi? Ila hifdhihi qadiman wa hadithan, manake tukihifadhi kama shekhe anavyosema tutaingia katika hadithan. Ama ikiwa imeishia hadithan ya wakati wake, wakati anasherehesha itaishia huko, itakuwa ni hasara. Kwa hiyo tujitafutie sisi ya kwetu, sisi tuingize nini hapa baada ya hadithan, tuingize kipengele gani tuonyeshe zama zetu. Kwa hiyo kuhifadhi hizi matni huku juu juu, wamehifadhi sana. Kwa sababu gani? Kimepata kabuli ya kutosha. Kwa nini? Liikhtisarihi, kwa sababu ya ufupi wa kitabu hiki, wa kathrati fawaidihi, na faida zake ambazo ni nyingi. Wa qurrira fi hadhihi alazminatu, fi hadhihi alazminati fi kathirin min ad-dawrati al-ilmiya hifdhan wa tadrisa. Wa qurrira, kitabu hiki kimefanyiwa kama muqarrara, kila sehemu chasomwa katika semina mbalimbali. Wa qurrira, kimefanywa ni muqarrara, kimerudiwa rudiwa, kimethibitishwa fi hadhihi alazmina, katika zama hizi, zama zake, fi kathirin min ad-dawrati al-ilmiya, katika semina nyingi za kielimu, Hifdhan wa tadrisa, chafundishwa na pia watu wakihifadhi kitabu hiki. Kwa nini? Kwa sababu ya faida ambazo zinapatikana katika kitabu hiki. Saamini pia tukiona faida zake wakati wakisherehesha, inawezekana tukapata hamasa ya kuweza kuhifadhi matni, sharhi ibakie katika kitabu, lakini matni iwe ni yenye kuhifadhiwa kwa kuwa ni kitu chepesi. Waqad qama adadun min ahli alilmi, hakika wamesimamia idadi kubwa miongoni mwa ahli alilmi, bihalli alfadhihi, kuna halli na halla na hilli, bihalli alfadhihi, kwa kuelezea, kusherehesha, kuyafanyia hulul na uchambuzi matamko yake. Tamko ambalo linaonekana kama lina hali fulani ya ugumu, basi inafanyiwa hulul na uchambuzi wa kutosha. Pia watawdihi maanihi, na kuweka wazi maana zake. Neno kama ni gumu wanafanyia alhulul, kisha wanaweka wazi maana yake, ili mradi lifahamike kwa watu waweze kulifanyia kazi. Fakathurat shuruhuhu, zimekithiri sharhi zake kitabu hiki, wa hawashihi. Waqama binadhmihi adadun min alulamai liyashula hifdhuhu, na wamesimamia katika kuipanga kwa njia ya nadhmi, binadhmihi. An-nadhmu na an-nathru. An-nadhmu ni mpangilio wa kimashairi, ni al-manzum, na an-nathru ni mpangilio wa kawaida ambao sio wa kimashairi. Waqama binadhmihi adadun min alulama, wamesimamia kwa njia ya kupanga nadhmu, njia ya mashairi, kundi miongoni mwa wanawachuoni, liyashula hifdhuhu, ili iwe nyepesi kukihifadhi kitabu hiki. Wa usulul fiqhi ilmun jalilul qadri ghazirul faida, elimu ya usul fiqhi ni elimu ambayo jalilul qadri, heshima yake ni ya juu, cheo chake ni cha juu, pia ina cheo kitukufu. Ghazirul faida ay kathirul faida, elimu ya usul fiqhi ina faida nyingi mno. Yatamakkanu mutaallimuhu, anaweza, anakuwa na uwezo. Tamakkana ni kule kuwa na uwezo. Yatamakkanu mutaallimuhu, anakuwa na uwezo ule mwenye kujifundisha elimu ya usul fiqhi, min alqudrati ala istinbati alahkami shar'iyya, anakuwa na uwezo wa kufanya istinbat, kutoa hukumu za kisheria, minan nususi, kupitia dalili mbalimbali za Qur'an na Sunna, tena ala ususin salima, kwa misingi iliyokuwa salama. Kama atajifunza elimu ya usul fiqhi, basi itamsaidia kuweza kutoa hukumu. Akisoma aya au hadithi, ana uwezo wa kuleta ma yustafadu min alhadith au ahkamu wa fawaidu katika hiyo aya au hadithi au nasi yoyote ambayo atakuwa ameisoma. Tamsaidia ala ususin salima, usus maana masadir, kwa misingi iliyokuwa salama, pia na nguzo ambazo ni salama, kupitia somo letu la usul fiqh. Pia wa qawaida sahiha, ala ususin salimatin wa qawaida sahiha, na qaida na misingi iliyokuwa sahihi, ikiwa ana elimu ya usulu alfiqh. Wa ilmu alfiqh qaimun ala alusuli, na elimu ya fiqhi ni yenye kusimama juu ya al-usul. Maana yake ni kwamba mwenye elimu ya usulu fiqhi basi ni rahisi pia kuitambua fiqhi. Wa ilmu alfiqhi qaimun ala al-usuli, maana yake usul kama vile ndiyo nguzo, fiqhi inasimama juu yake, yenye kusimama juu ya al-usul. Wala yatamakkanu au la yumkinu lilfaqihi, haiwezekani kwa mwanafiqhi an ya'rifa al-ahkama ash-shar'iyya, kujua hukumu za kisheria tena al-amaliya za kivitendo, illa baada maarifati usul al-fiqhi, isipokuwa baada ya kutambua usul al-fiqhi. Ahkamu al-amaliya ash-shar'iyya al-amaliya ikina swala hizo, hija, zaka, udhu, ni ahkamu sharia al-amaliya.
Ili aweze kuzitambua kwa undani lazima awe amejifunza elimu ya usul fiqhi. Wakadha almuhaddithu walmufassiru, na hivyo hivyo mwanawachuoni wa hadithi na mwanawachuoni wa tafsiri, ili aweze kutambua hukumu za kisheria za kiamalia, basi awe amejifundisha elimu ya usulu alfiqhi. Walalimu bilusuli, na mwenye ujuzi wa elimu ya usul fiqhi, yushiru, manake anahisi, anakuwa na shuur, hisia, na anatambua, anakuwa na ile thika kwa kuwa anajiamini, kuna kajikuamini fulani ambako anakuwa nako baada ya kuwa ana ujuzi wa elimu ya usul fiqhi. Ash'ara yushiru ni ile hisia, anatambua, anahisi bithiqa. Thiqa ni ataakudu min amali wa aqwalihi, anakuwa na kujiamini na ile nguvu juu ya matendo yake na kauli zake, kwa kuwa akizungumza jambo kama ni aya au hadithi, akitoa maelezo kwa kuwa na usul fiqhi, basi anakuwa na thiqa na kujiamini. Pia ataakudu fi amalihi wa aqwalihi, na kule kuwa na nguvu na msisitizo juu ya matendo yake na kauli zake, kwa kuwa ana elimu ya usul fiqhi. Pia walutuminani, anapata pia utulivu. Lima dawanahu fuqaha ulislam, kile ambacho wamekiandika wanawachuoni wa fiqhi wa Kiislamu. Yani maana yake mambo ya kifiqhi, kwa kuwa na usul fiqhi, akiingia kwenye fiqhi wala hatetereki, anajiamini wakati wa kueleza masaili mbalimbali. Wa anna dhalika mabniyun ala qawaida wa ususin salima, na kwamba ili aweze kuyaingilia kwa uwepesi masala ya kifiqhi ni kwa sababu masala ya kifiqhi mabniyun, yamejengewa ala qawaida, juu ya misingi, wa ususin salima, ambayo asili yake ni misingi yake ni usul fiqhi. Kwa hiyo anakuwa na kujiamini na kuweza kuyaendea kwa uweledi zaidi. Wa awwalu man allafa fiha fi usul fiqhi, na wa kwanza kabisa ambaye katunga elimu au katunga elimu ya fiqhi, usul fiqhi, wa mwanzo kabisa ambaye kajitolea muhanga kuileta fani hii na mpaka leo anatajwa kwa vizuri katika usul fiqhi. Wa jamaahu, na akaikusanya, kafannin mustaqillin, kama vile fani yenye kujitosheleza ambayo yajitegemea yenyewe, ina uhuru wake. Ni nani? Al-Imamu Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, almauludu sana, alizaliwa mwaka 150 Hijria, walmutawaffa sana, aliyekufa mwaka 204 Hijria, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Thumma tatabaa alulama, kisha akafuatana wanawachuoni, washafunguliwa mlango, ile hofu ishatolewa, kuwa hawana hofu tena, kila mmoja anajaribu kuingia, kumbe lawezekana. Mara nyingi inakuwa hivyo, hata vitani pia, tunaingia vitani pale huwa hawaanzi wote vitani, tafuta vijana wenye nguvu, kama upande huu wawili, upande huu wawili, wanaanza kupambana. Ile mori ukipanda maruka sasa mwaingia wote kwa spidi kubwa. Kwa sababu gani? Hamtokubali wenzenu afanyaje, apigwe, auliwe, mtapambana tu kwa hali na mali. Kwa hiyo ndio inawasaidia wanawachuoni wakaanza kupambana nao kwamba kumbe jambo hili jepesi mno, wakaanza kuingia. Thumma tataba, ukumbuke hakusema watataba, thumma manake kuna kipindi kufikiria tuanza vipi hapa, kuna thumma inaendelea kufanya kazi yake ya taratibu wa tarahi, kuna kuvuta vuta kidogo, tuanza vipi kwanza, kuna istikhara hapo, kuna nini, mpaka wapate majawabu, ndio wanaingia kwenye jambo. Na thumma tataba alulama, kisha akafuatana wanawachuoni bitaalifi, kuanza kutunga vitabu hasa baina ma baina mukhtasarin wa mutawalin, kuna ambavyo ni mukhtasari katika vitabu vingine vinavyorefushwa, wa manthurin wa mandhumin, vingine vinakuja katika sura ya nathri, vingine katika sura ya nadhmu, beti hizo, hatta sara fannan mustaqillan, mpaka ikawa ni fani yenye kujitosheleza ambayo Ina uhuru wake, ina istiklali, maana kama vile Tanzania ina uhuru wake, mustaqilan, yenye kujitosheleza. Rutibat abwabuhu, ikaanza kupangiliwa nini milango yake hasa, babu kadha, babu kadha. Pia wahurirat masailuhu, yakafanyiwa tahrir. At-tahrir huwa min aslaha yuslih islah, kule at-tahdhib wa tahrir, kufanyiwa tahrir ni masala kule kuanza kuyachambua, hili lafaa tulibakishe, hili halifai tulibakishe, tukiacha haya watu watapata shida kwenye kusoma, tuliondoe, tuisubirishe mpaka muda fulani, ndio at-tahrir. Ukisikia muharrir, maana yake ni mtu anaandika kitu baadaye anaanza kuchambua, kuangalia kipi ambacho kitawafaa watu, kitu ambacho hakifai anakipumzisha kwa muda fulani, kisha jambo likaendelea hivyo. Wahurirat masailuhu, masaili yake yakafanyiwa tahrir, ile al-islah wajuwidat watajwid, kufanyiwa vizuri, kufanywa vizuri, watahdhib, na kutengenezwa, akatengenea kwa sura ambayo inavutia na inapendeza. Wanaanza kuisoma ahlul ilm na wanafunzi kwa ujumla. Wasara katauhidi, kawa fani hii kama vile tauhidi wal fiqhi wal hadith, watu wanaishughulikia, wanaisoma na wanaiandika. Kwa muallifu hadhihi alwaraqat, bani matni, na mtunzi wa hii waraqat huwa Sheikh Shafi'iyya, ni sheikh wa kimadhhabu ya Kishafi'i, Abul Maali, ambaye ni Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusuf bin Muhammad al-Juwaini, nisbatu ila Juwain min nawahi Naisabur au Naisabura, ismu ladhi la yansarif. Abul Maali ambaye ni Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusuf ibn Muhammad al-Juwaini rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, nisbatan ila Juwain, kanasibishiwa na mji wake wa Juwain, min nawahi Naisabura, miongoni mwa pande sehemu za Naisabur. Wulida sana, amezaliwa mwaka 419 Hijiria. Watafaqaha ala walidihi fi sibahu, akajifunza elimu ya fiqhi kwa mzazi wake, kwa baba yake, fi sibahu, katika udogo wake, manake ni mtoto wa sheikh. Kwa manake jiwe limezaa jiwe, lakini sasa hivi jiwe lazaa si magunzi simeje, muhimu ni changamoto. Kwa hivyo unakuta nyumba inawezekana ikabahatika nyumba yote ni mashekhe tu, lakini inawezekana ikapatikana shekhe, lakini waliobakia wote ni pumba, hamna kitu. Kwa hiyo hawa wamebahatika. Watafaqaha ala walidihi fi sibahu, akajifunza elimu ya fiqhi kwa baba yake, fi sibahu, katika udogo wake. Warahala ila Baghdad, akasafiri kwenda zake Baghdad, historia yake kwa ufupi. Thumma ila Makka, kisha akaenda zake Makka, anazunguka tu. Makka ni haramu ya kwanza hiyo. Wajawara biha 4 sinin, jawara maana aqama, akaishi pale Makka miaka 4. Wa dhahaba ila almadina, haramu ya pili, akaenda zake Madina pia akaishi miaka aliyoishi. Fafta, akatoa fatwa pale Madina. Wadarasa, akafundisha sana Imam Aljuwaini. Faluqiba biimami alharamaini, akapewa laqab ya Imam alharamain kwa kuwa kaishi haram mbili, kaishi haram ya Makka na Madina. Kisoma wakati nafanya muraja kwenye Haramain, nikakumbuka na shehe wangu mmoja na mstiri asema, mimi siendi kusoma zaidi ya haram mbili, kosa Maka Madina, basi tabaki humu. Na kabaki kweli, dua ime ukimwomba Allah anakupa. Allah wala si bakhili, muombe chochote atakupa tu, sawa. Thumma ada ila Naisabura, kisha karudi zake Naisabura. Fabana lahu alwaziru nidhama almulki almadrasiya alnidhamia, au ambayo sifa yake. Fabana lahu, akamjengea yeye alwaziru, waziri, nadhamu almulki, ambaye ni mpangiliaji wa mambo ya ufalme pale pale Maka na Madina. Almadrasa, akamjengea madrasa an-nidhamia, ambayo nidhamia manake kuna mutawasito mpaka thanawi, thanawi mpaka anakaenda hivyo.
Fadarasa fiha, akafundisha katika zile madaris. Wakana yahdhuru durusahu, walikuwa anahudhuria darasa zake akabirul ulamai, wanawachuoni wakubwa. Asili yake wakana yahdhuru akabirul ulama durusahu, lakini kuna takdim mahaqqahu ta'khir. Tumesoma katika mlango wetu wa alqasr wal hasr katika ilmu almaani. Wakana Abul Maali fi bidayati amrihi, na alikuwa Abul Maali katika mwanzo wa jambo lake, ala madhhabi ahli alkalam fi babi alasma'i wasifati. Alikuwa ni ahlul kalam. Ahlul kalam ni wale ambao wanapindisha majina ya Allah na sifa zake. Kitaja biyadihi almulk, wanasema hapa kwa maana ya neema au kwa maana ya qudra au kwa maana ya kadha, ndio ahlul kalam. Fi babi alasma'i wasifati, katika mlango wa majina ya Allah na sifa. Min almu'tazila, miongoni mwa Mu'tazila, wal ashaira na Ashaira, ambao pia ni pote ambalo lilikuwa lipo baadaye lakini likabadilika, na kuna baadhi ya watu wa masufi tuliokuwa nao hawa ni ash'ariyina tuliokuwa nao sasa hivi, wana hizo itikadi baadhi. Mu'tazila maarufu ambao wao wanasema murtakibul kabira hapa duniani sio kafiri wala sio Muislamu, lakini akhera ni mukhalladun finnar. Na ndio zile aya za alwaid zina khalidina fiha, wanazikamata zile, si mchezo. Ikikamata ile basi haiachii. Ile alwaad kuwa kuna kupozwa pozwa kwamba mtu huyu kafanya dhambi kubwa, wao hawaangalii, wanaangalia ule ukali ukali tu, ndio Mu'tazila. Almuhimu alikuwa katika hali hiyo. Wakana kathira almutalaa, alikuwa kathira almutalaa, alikuwa afanya mutalaa sana likutubi Abi Hashim al-Mu'tazili, alikuwa anafanya sana murajaa vitabu vya Abi Hashim al-Mu'tazili, bani Mu'tazili katika poti la Itizalia. Na tumejifunza kuwa hawa Mu'tazilu asili yake alikuwa ni Imam Al-Hasan al-Basri, alikuwa anatoa darsa msikitini, anasherehesha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Akasherehesha ile aya. Huyu jamaa hakuelewa sherhi ya Sheikh, msimamo wa Sheikh kuwa anayefanya dhambi kubwa tahta mashiatillah, inshaa adhaba wa inshaa ghafara lahu. Yeye akaamua ajitenge, kaanzisha kijidarasa kando kando hapo. Msimamo wake ni upi? Huwa bana mwenye anayefanya dhambi kubwa hivyo katika hali hii mukhalladun finnar, duniani hatumuingizi kwenye ukafiri wala sio Muislamu wala sio kafiri, lakini akhira mukhalladun finnar. Ndio Imam Abul Hasan al-Basri akasema, ma balu lil Asim i'tazalana, kwani Asim katutenga? Kuanzia hapo akaitwa nani? Al-Mu'taziliyu, na pote lake ni Al-Mu'tazila. Hii ni historia kwa ufupi, mtasoma kwenye Aqida al-Wasitiya na maeneo mengine. Huyu qalila al-ma'rifata, qalila ma'rifati bil athari, alikuwa upande wa athari za aya hadithi alikuwa kidogo ni mchache, manake athari ambazo zinaonyesha akida iliyokuwa sahihi alikuwa maalumati hana sana, kwa sababu kabendi sana katika itikadi za itizalia. Faathara fihi majmuu' al-amrayn, faathara fihi majmuu' al-amrayn lakinahu rajaa an dhalika ila madhhabi as-salaf. Asema akumbuke ilikuwa anafanya sana murajaa vitabu vya Abi Hashim al-Mu'tazili, kisha hana upande wa athari za qala Allah qala Rasul, upande wa sifat na majina ya Allah alikuwa ni mchache. Mambo mangapi? Mawili. Wa faathara fi majmu'u al-amrayn, ikamuathiri sana mkusanyiko wa mambo mawili. Athari za kutosha hana ambazo zinaonyesha itikadi sahihi, lakini pia kazama sana upande wa madhhab ya Kimu'tazila, kwa hiyo akapotea katika mazingira ya namna hiyo. Lakinahu rajaa an dhalika, lakini alirudi an dhalika, alitarajaa ila madhhabi salafi, kisha Allah akamwafikisha akawa anafuata madhhab ya wema aliyotangulia.
Kama nakala dhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuu hilo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah amrehemu. Manake ikiwa Sheikh alisema hivi na huyu katika mashekhe ambao Allah akawafungulia ufahamu, manake ni moja katika tazkia kuwa usiwe na wasiwasi na kusoma kitabu cha shekhe, kwa kuwa kisha tiliwa tazkia na shekhe mkubwa huyu, Allah amrehemu rahmatan wasi'a. Waqad warada an Abil Maali nafsihi, hakika imekuja Abil Maali yeye mwenyewe alisemaje? Kuna kauli aliyoisema au kuna yaliyofanyika, ma yadullu, yanayoonyesha ala rujuihi, dalalatul alfadh, imma lafdhi au ku matendo, kuwa huyu kasharejea. Haithu sarraha, yeye mwenyewe sarraha biaqidatihi fi babi alasma'i wasifati, aliweka wazi akida yake katika mlango wa majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala fi risalatihi an-nidhamiyya, akasema katika risala yake an-nidhamiyya, walladhi nartadhihi ra'yan, na ambalo twaliridhia ra'yan, kuwa ndio rai na ndio maoni, wanadinu Allah bihi, twamwabudu Allah kwalo, kwa maana twamtii Allah kwa hilo, aqdan kiaqida, ittiba'u salafil umma, ni kufuata wema waliotangulia. Fal aula alittiba'u, iliyokuwa bora zaidi kuwafuata ni salaful umma, ni bora zaidi katika nini? Kuwafuata. Wadalilu as-sam'i alqati'u fi dhalika, na dalili ya as-sam'i ya kusikika ambayo aljazimu inayokata hili kwamba huyu kweli alirejea, fi dhalika anna ijma' al-umma, kwamba ijma' ya umma hujjatun muttabaa wa huwa mustanadun mu'azzimu ash-sharia. Narudia tena, wadalilu sam'i, na dalili ya sam'i inaonyesha kwamba ni kweli karudi na kakaa katika mstari tena, alqati'u yenye kukata, fi dhalika, katika hili la kuonyesha kwamba alirejea na akaacha msimamo wake wa zamani, anna ijma' al-umma, kwamba ijma' ya umma wote hujjatun muttabaa, kwa ni hoja ambayo ni mutabaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni moja katika wanaochuoni ambao walisimama imara katika jambo la dini na ikawa ni jambo ni mujma'un alayhi, na umma wakapokea nini? Wakapokea kitabu chake na itikadi yake, ikaonekana msimamo wake wa zamani aliuacha. Na ijma'ul umma wa huwa mustanadun, ni mustanad, wa huwa mustanadun, na ijma'ul umma ni mustanad, manake imesimama kupitia vigezo mbalimbali, mu'tamadun ala kitabi wa sunna. Sasa kama ijma'ul umma inakubaliana na hili na hali ya kuwa imesimama juu ya imeegemea mustanad, kwa maana imeegemea kupitia kitabu na sunna, muadhimu sharia, na pia ni yenye kuadhimisha na kuitukuza nini? Sheria. Sasa kama inatukuza sheria na yeye anaelezea mambo ya kisheria, ni ishara kuwa ijma'ul umma imekubaliana na kitabu chake. Tuko sawa eh? Mata Abul Maali, amekufa Abul Maali sana 478 Hijria Binaisabura rahimahullah, Allah mrehemu. Walahu iddatu muallafatin, ana vitabu vingi fi usul dini wal fiqhi wal khilafi wa usul al fiqhi, ana vitabu vingi katika maeneo haya usul din, maana yake mambo ya tauhidi. Sasa shabadilika, akawa na msimamo madhubuti, akaanza kutunga vitabu vya na mambo ya itikadi, mambo ya dini kwa ujumla wake, na fiqhi na wal khilafi, pia mambo ya khilafu yanahusiana na haya masala ya kiakida, wa usul alfiqhi na pia usul alfiqhi. Wa shekhe wallahi alhamdu, tarikhi yake kwa ufupi inaonyesha hivyo. Mabadiu ilmi usul alfiqhi. Mabadiu ni jamu ya mabda. Mabda kwa maana misingi, mabda kwa maana masadiru ya elimu ya usul fiqhi, yani kabla hujaanza chochote, haya ndiyo mambo ambayo unaanza nayo. Lamma kana usulul fiqhi fannan mustaqillan, zama ilipokuwa usul fiqhi ni fani yenye kujitosheleza, nasaba dhikru mabadihi al-ashara, imekuwa ni munasib Inaendana hasa na kutaja misingi yake 10, allati ambayo yambaghi inatakikana liqasidi kulli fannin, kwa mwenye kukusudia kila fani, an yaarifaha, aijue hiyo misingi. Na hiyo misingi litusawira dhalika alfanna, hiyo misingi inamsaidia kumtengenezea sura na muonekano wa hiyo fani ambayo anataka aianze. Litusawira, hii misingi yasaidia nini? Kumpa picha na sura dhalika alfanna, ya hiyo fani, kabla shuru'i fihi, kabla ya kuianza hiyo fani. Kwa ni muhimu kuitambua misingi hiyo. Waqad jamaaha ba'dhum biqawlihi, baadhi ya wanawachuoni wamekusanya kwa kauli yake, inna mabadi'a kulli ilmin ashara alhadd walmawdu'u thumma althamara wa nisbatun wa fadluhu walwadi'u walismu alistimdadu hukmu ash-shari'i masailun walba'du bilba'di tafa wa man dara aljami'a haza sharafa. Inna mabadi'a kulli fan ilmin, hakika mwanzo na msingi wa kila fani, chimbuko la kila fani, ashara, kila fani ina mambo haya, machimbuko haya, mianzo hii. Kwanza alhaddu kwa maana ya taarifu, walmaudhu'u na maudhu kwa maana inazungumzia maudhu. Kwa mfano fani ya usul fiqh inazungumzia vitu gani? Fani ya tafsiri inazungumzia maudhu gani? Fani ya tajwidi inadili na vitu gani? Matamko ya Qur'ani. Kwa maana tukikusikia ukasoma kitajwidi hadithi unafanya makosa, sio maeneo yake. Au unasoma mutala au jiografia kitajwidi unanungunika, unaghunisha, makosa, sio maeneo yake, kwa maudhu yake. Thumma thamara, kisha faida ya hiyo fani. Wa nisbatun wa fadluhu walwadi'u, pia nisba maana yake hii fani inanasibisha na jambo gani? Mfano elimu ya balagha inanasibishwa na masomo ya lugha. Elimu ya mustalahul hadithi inashughulikia mambo ya hadithi. Hivyo ndio maana ya nisba, kwamba fani hii yaegemezwa kwenye nini, kama ilivyokuwa labda mambo ya kemia, biology na mingineyo kuwa ni masomo ya science, ndio nisbatuhu. Wa fadluhu, pia ubora wake, walwadhi', na aliyeweka hiyo fani, ni mambo ambayo yanaangaliwa pia. Walismu, na jina la fani lenyewe. Alistimdadu, hii fani imechukuliwa wapi? Maanake mpaka ikawa ni fani mustaqillun, imechotwa chotwa sehemu gani mpaka ikawa ni fani mustaqil. Pia hukumu shari'i, na hukumu ya sheria, nini hukumu ya kujifundisha fani fulani kama usul fiqh na maeneo mengine, pia wanakuelezea hukumu zake. Masailun, yani inazungumzia masala gani, kina almujma'u, kina nini aldhahiru, almutlaq, almuqayyad, ndiyo masaili yake kama usul fiqh mfano. Na tajwidi kuna sifatul huruf, kuna makharij huruf, wa halumma jarra. Walba'd bilba'd iktafa, na baadhi kwa baadhi iktafa, manake ukichukua hiki na hiki vinatoshelezana. Kujifunza makharij alhuruf, sifatul huruf, alqab alhuruf, mwisho wa siku unarudi katika kuijua qaf ni itamke vipi. Kwa hiyo baadhi kwa baadhi iktafa, vinatoshelezana vyenyewe kwa vyenyewe, vinasaidiana vyenyewe kwa vyenyewe. Kisha Sheikh asema wa man dara aljamia, na atakayejua vyote, haza sharafa, huyo atakuwa amebeba na kukusanya utukufu wote, atakuwa ameubeba yeye. Hii wamejaribu kutufanyia talkhis kwa njia ya anadhmu, na moja katika nadhmu au nadhmu inasaidia kuhifadhi vitu kwa wepesi kama unavyoona hapa. Zada ba'dhum, wamezidisha baadhi yao, almabda alhadi ashar, msingi wa 11, wa huwa sharafuhu, sharafuhu manake utukufu wake. Pia wanaingiza katika jambo la 11, yote ataeleza moja hadi nyingine. Wa alayhi fahadhihi mabadi'u ilmi usul fiqh. Wa alayhi, na juu ya maelezo haya na ufupisho huu kupitia abiyat, fahadhihi mabadi'u ilmi usul fiqh, hii ndiyo misingi ya elimu ya usul fiqh.
Ndio masadiru, vitu vya kuanzia yani, ambavyo ili fani uingilie kwa wepesi, ifahamu kwa wepesi, lazima hivi uwe navyo. Fahadduhu, hadduhu kwa maana taarifuhu, na akizungumzia had manake ni kitu kimewekewa mipaka, hakiwezi kuvuka hapa, manake hududi yake ni hii hii. Ndio maana hata unapotafsiri na kuosha mikono miwili pamoja na nguyu mbili, sio mpaka nguyu mbili pamoja, manake kuna alhaddu, huwezekani kupitisha huko. Had ni sehemu ambayo ina mipaka yake. Ama kusema ila, manake inapita sehemu ya mpaka, sababu kuna ile ghaya kwamba kuna kuishia hapa na kuendelea upande wa pili. Kwa kutumia neno maa, manake usivuke sehemu ya nini, ya alghayya. Mughayya ni sehemu ya mpaka ulipoishia, ni humo humo, usivuke sehemu hiyo. Kwa hiyo akizungumzia hadi kwa lugha nyepesi ni mipaka, anaeleza kitu kinaanzia hapa mpaka sehemu hii, maana yake hakivuki. Ilmun yabhathu fi adillati alfiqhi alijmaliya, ni elimu ambayo inatafuta, inapekua, inatafiti dalili za kifiqhi alijmaliya. Maeneo yake ndio hayo. Maana yake ni kwamba adillatul fiqhi atafsiliya si kazi ya elimu ya usul fiqhi, ni kazi ya fiqhi. Ilmun yabhathu ni elimu ambayo inatafiti fi adillati alfiqhi alijmaliya, dalili za fiqhi za ijmalia kwa ujumla. Kuzia kwa ujumla maana yake tutasema hivi, inaisoma Qur'ani kama ilivyo, kuangalia namna ilivyothibiti, namna aya zake zinavyoonyesha juu ya hukumu. Kama ni hadithi inasoma hadithi kama hadithi, kuangalia sahihi hadithi sahihi ni ipi, maudhu ni ipi, ama kutafuta hasa mambo ya tahara kwenye hadithi, mambo ya swala, ni mtu wa fiqhi. Kwa hiyo mipaka yake haivuki maeneo hayo ambayo yataelezewa. Pia wa kaifiyati alistifadati minha, na namna ya kustafidi na hii misingi. Manake tayari ushajua kuwa usul fiqhi inashughulikia Qur'an, nashughulikia hadithi, sunna na hadithi, nashughulikia aljmaa, nashughulikia qiyas, nashughulikia sharu man qablana, nashughulikia al-urfu na mengineyo. Kisha namna ya kustafidi na hii misingi ambayo elimu ya usul fiqh inaishughulikia, utastafidi nayo vipi? Je, faida kupitia misingi hii utafaidika nayo kupitia njia gani? Elimu usul fiqh nakupa mwongozo huo. Bwana nakwambia ukikuta an-nakiratu fi siyaqi nafi ta'ummu istifada, namna ya kuweza kustafidi na hii misingi ambayo umeipata kupitia Qur'ani au Sunna. Pia wa hali almustafidi, pia elimu ya usul fiqh inachambua na kufanya tafiti kuhusiana na hali ya almustafidi ambayo ni almujtahid, hali yake iko vipi, nawe katika mazingira gani aweze kufaidika na nini na elimu ya usul fiqh. Wasayati sharhu hadha ta'rif insha Allah, itakuja sharhi ya taarifu hii insha Allah tabaraka wa taala. Wa mawdu'uhu, elimu ya usul fiqh maudhu yake hasa ni vitu gani? Al-adillatu almusilatu ila ma'rifati al-ahkam ash-shar'iyya, nashughulikia dalili zenye kufikisha kwenye kutambua hukumu za kisheria, wa aqsamiha, na mgawanyiko wake, wa ikhtilafi maratibiha, na tofauti ya daraja zake. Hizi hukumu za kisheria zinapishana, kuna haram, kuna wajib, kuna makruh, kuna mandub, kuna hivyo maratibu zake. Pia wa kaifiyati alistidlali biha, angalia kwenu kama kuna kitu kimeondoka, kwangu kuna alama ilikuwa haipo, na namna ya alistidlali. Hizi dalili ushazipata, ushapata nasi ma ya Qur'ani au Sunna, namna gani utaitumia Katika kutolea hukumu kwamba hii aya walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ni sehemu gani inaonyesha kuwa hija ni wajibu? Ukishaisoma unajua hija ni wajibu kupitia ala nnasi, kwa kuwa neno ala katika matamko ambayo inaonyesha nini? Wajibu wa jambo. Kwa hiyo nasi inakusaidia pia usul fiqhi kuweza kuyatambua hayo, maa maarifati hali almustadilli, pamoja na kujua hali ya yule mustadilli ambaye ni anayetumia hizi adilla kwa ajili ya kutolea ufafanuzi wa jambo fulani ambayo yako mbele yake. Kwa elimu ya usul fiqhi hayo ndiyo maeneo yake, haishughulikii fiqhi, haishughulikii mambo ya tafsiri ya Qur'ani, haishughulikii hadithi, inashughulikia hadithi kwa ujumla wake ama kwa uchambuzi. Kuwa hilu maitatuhu si vitu gani? Usul fiqhi haina habari na vitu hivi. Naangalia, je, hii hadithi ni sahihi? Ni sahihi, basi mtu wa fiqhi aichukue akaifanyie kazi. Kwa kuwa mtu wa fiqhi yeye anashughulikia atafsiria, ataka kupitia hiyo Qur'ani, ataka aeleze hija, anachukua aya ya hija kama hija ambayo imetaja hija ndani yake. Ataka aeleze funga, anaingia ndani ya Qur'ani. Qur'ani kama vile jifuko likubwa, kwa anachambua, anachukua aya ya nini? Ya funga, ashamaliza. Mtu wa nini? Mtu wa fiqh anaangalia adilla tafsiria kulingana na jambo ambalo liko mbele yake, ili aweze kulitolea ufafanuzi na uchambuzi wa kina. Hiyo ndio baadhi ya maeneo au maudhui ya elimu ya usul alfiqhi inatambaa katika maeneo hayo adhi. Wa thamaratuhu wa faidatuhu minha, na matunda ya usul fiqhi na faida yake miongoni mwazo, minha alqudratu ala istinbat alahkam alshar'iyya, ni kuwa na uwezo juu ya kutoa hukumu za kisheria, ala ususin salima, juu ya misingi iliyokuwa salama, manake ambayo haina shida ndani yake. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, inna al-maqsuda min usul al-fiqhi, kama kusudio ya elimu ya usul fiqhi, an yufqaha muradullahi wa rasulihi bilkitabi wa sunna, itambuliwe makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa kupitia kitabu na sunna. Manake unapoisoma Qur'ani na ukaitambua vizuri, ukisoma usul fiqhi kwa vizuri zaidi, utatambua Allah akusudia nini kwenye kauli hii, kwenye jambo hili. Hivyo ndio mmoja katika faida ya kujifundisha elimu ya usul fiqh. Kwa maana ni somo moja muhimu sana, hasa kwa tulabu ilmi ambao wanatarajia kuwa na vikao vya kheri kama hivi, lazima wazame waisaidie jamii. Ba maarifatu anna shari'ata alislamia, pia kutambua, tuweka tanwini kwa sababu kuna anna kule mwisho na mnajua kazi yake, kija maftuha inafanya kazi gani. Hatuelezi sehemu hii, kwa hiyo mnajikumbushia kwenye kitabu cha tatu cha Nahwu al-Wadih juzu ya tatu, mawadhi'u fathi hamzati inna. Kwa hiyo nakwenda, lakini akili yako unaizungusha kuwa hapa takiwa niifanyie taawili, nifanye vipi. Kwa hiyo jiandae nayo. Maarifatu anna shari'ata alislamia, pia kupitia elimu ya usul fiqh tunajua kwamba sheria ya Kiislamu salihatun likulli zamanin wa makani, saliha kwa maana inafaa, likulli zamani wa makani, kwa maana haichakai. Kama ilifaa wakati wa Mtume, wakati wa masahaba, tabi'in, pia itaendelea kufaa wakati huu na zama hizi. Kwa nini? Kwa sababu kila inapokwenda matukio yakiwa ni mapya, basi nakuja nasi nafananisha za zamani na za hizi, jambo linakwenda. Kwa hiyo ni saliha likulli zamani wa makani, pia kulitambua hilo kupitia usul fiqh. Wa annaha qadiratun ala ijadi alahkami lima yastajiddu min hawaditha ala marri alusuri, kwa maana pia kutambua kwamba sheria ya Kiislamu inafaa katika kuli zamani wa makani, na kwamba sheria hii qadira ni yenye uwezo juu ya kupatisha hukumu Kuleta hukumu ya mambo ambayo ni mapya, lima yastajiddu min hawaditha, miongoni mwa matukio, ala marri al-usuri, juu ya kupita zama. Manake zama zinavyozidi kuendelea matukio hayakusimama, bado yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa kuwa yanaendelea, ikitokea limetokea na wakati huo Qur'ani na Sunna vimeshatoweka, wenyewe hawapo, manake hatuwezi kuacha hivi hivi, tatafuta aha, tukio hili lafanana na lipi katika ambayo imethibiti kwenye Qur'ani na Sunna. Hili linafanana na tukio fulani, kwa hukumu ya hili iwe ni kama lile. Ndio maana yastajidu min hawaditha. Ndio tukatoa mfano wa hizi pombe ambazo leo zanywewa, kuna Konyagi huko, kuna Tusker Lager, kuna Kilimanjaro, majina mazuri mazuri, lakini bado ni pombe. Kwa akija mtu akisema hizi ndani ya Qur'ani haikutajwa Kilimanjaro, nipe aya, nabidi umrudishe kwenye iliyoharamishwa ndani ya Qur'ani ilikuwa ni ya mmea gani na sababu iliyopelekea iharamishwe ni nini, alafu mlete kwenye Kilimanjaro, uunganishe hukumu, mwambie uharamu wa kule pia hata hapa unaingia. Kwa ma yastajidu, ambayo ni mambo matukio mapya ambayo yanatokea. Usul fiqh inakuwezesha kufanya hivyo. Alalimu bil usuli, faida nyingine, mwenye kutambua elimu ya usul fiqhi yushiru bithiqa, neno hili arudia kama nini, manake na kufanya na kujiamini, yani sababu si tayari una ukisoma aya inakuambia hapa mimi nakusudia hivi, Allah akusudia hivi, kwa hiyo unakuwa na kujiamini kwa kuwa una misingi ya kiusuli. Pia walituminani kupata utulivu, unapata utulivu wala hutetereki. Lima dawanahu fuqaha ulislam, kile ambacho wamekiandika wanaochuoni wa fiqh ya Kiislamu, fiqh zao kupitia usul fiqh unazitambua kwa undani. Wa annahu mabniyun ala qawaida thabitatin muqarraratin shar'an, kwamba hiyo fiqh sasa imejengewa juu ya misingi ambayo umepata kupitia nini? Usul fiqh, misingi ambayo ni thabita muqarrara, tena kisheria. Mumahasatin bahtha, imefanyiwa at-tamhis. Tamhis ni kule at-tahdhib wat-tathhir, imetoharishwa, imesafishwa, imetakaswa. Tena bahthan, bahthi yake, pekuzi yake na tafiti yake imefanyiwa utafiti wa kutosha. Faida nyingine, maarifatu hikamin sharia, kujua hukma, hikma, hikamu jamu ya hikma, maarifatu hikamin ash-sharia, kujua hikma ya sheria, kwa nini Allah ameweka hili, kwa nini amekataza hili. Wasirariha, pia siri za sheria unazipata kupitia usul fiqhi. Pia wa maarifatu maqasid at-tashri'i, kujua kwa nini Allah ametuwekea sheria, tuhifadhi vitu gani? Tuhifadhi nafsi, tuhifadhi mali, tuhifadhi dini, tuhifadhi heshima za watu, pia akili. Ndio maana ikawekwa ili dini ihifadhike, dawa kwanza, dawa ikishindikana vita, dini ihifadhike. Manake kumwagika damu kwa ajili ya dini ihifadhike ni mahala pake. Nafsi ikawekwa anayeua auawe. Akili, anayeuza madawa ya kulevya kama ametajawaz mipaka katwe shingo, sababu madhara yake ni makubwa mno. Hivyo anayevunja heshima ya mtu hana ushahidi wa kutosha, 80 adabishwe hivi. Kwa hiyo ndio makasidu sharia, kulinda hizi wanaita misingi mitano: kulinda dini, kulinda mali, kulinda heshima, kulinda nafsi na kulinda nini nini nafsi ni kizazi na nyingineyo. Kwa hiyo ndio moja katika makasudi, miongoni, sio hiyo, miongoni mwa makusudi ya sheria ni hayo. Pia elimu ya usul fiqh msaada wake mwingine wa kaifiyatu almuwazanati baina almasalih wal mafasid, kusaidia kujua kupima baina ya maslaha na mafsada, kwamba baina ya hili na hili pana mafsada na maslaha. Kama mafsada ni makubwa zaidi, bora liachwe. Kama mfano imetokea una mbwa wako umemfundisha namna ya kuinda, kisha sungura akawa yuko mbele ya mbwa, akafukuzana naye, lakini mwisho wa siku Ulipofika sehemu ya kituo, kweli sungura kafa, lakini kuna vijimbwa vingine ambavyo vimejazana pale. Sasa wajiuliza, je, mbwa wangu ndio kaua au kashirikiana na vijimbwa vingine? Hapa kuna mafsada na maslaha. Kwa kuwa dhana ni kwamba hawa mbwa wengine wana mchango katika kulifanya hili na hana mafundisho ya kuwinda, basi ikiwa kuna halali na haramu, ghuliba alharamu, yule mnyama hafai kula wakati ule. Kwa nini? Mafsada imekuwa kuliko nini? Kuliko maslaha. Na mfano haya. Kwa hiyo kupitia usul fiqhi unajua kwamba hili na hili bana kuna madhara na maslaha. Tuangalie madhara ni makubwa au maslaha. Madhara ndiyo makubwa, tuachane nayo. Maslaha ni makubwa, madhara yapo, lakini maslaha ni makubwa, tulifanye. Maana leo kuna kutoa damu, tukiwa amezidiwa maenda kunyonywa huko bombo, si ndio? Kuna madhara kwa sababu wakati huo lazima ukatafute matunda mwenyewe, supu nyingi, hiyo si damu yako, si ndio? Lakini maslaha ni makubwa, ndio maana watu wanajipeleka wanatolewa damu zao. Kwa hiyo kuna usul fiqh inasaidia nini? Kujua masalihi na mafasidi. Hii ni moja katika faida nyingi ambazo kwenye usul fiqh zinapatikana. Laysat alfaidatu fi ilmi al-usuli alfiqh qasiratan ala alfiqh faqat, bal tata'addahu ila ghayrihi min alulumi min at-tafsiri walhadith wat-tarikh wa ghayriha. Yani si kwamba faida ya usul fiqh inabakia humo tu kwenye usul fiqh qasira, inabakia humo, imejifunga sehemu hiyo tu ala alfiqh faqat, la bal tataadda, bali inapetuka elimu ya usul fiqh ila ghairihi, na kwenye fani nyingine huko na tambaa. Kwa nini? Min alulumi min at-tafsiri, lazima uwe na usul fiqh wal hadithi wa tarikh wa ghairiha. Kwa hiyo inasaidia na msaada mkubwa elimu ya usul fiqh. Tafute kituo. Wa nisbatuhu, na nisba ya elimu ya usul fiqh yaegemezwa kwenye fani gani? Yani maeneo yake ni yapi? Ni elimu ya sheria au lugha au mambo ya ardhi au mambo ya kutafuta madawa au nini? Nisbatu ila ghairihi ay martabatuhu, daraja yake min alulumi alukhra, annahu min alulumi alshar'iyya, miongoni mwa elimu za kisheria. Wale ambao watafikishwa kutoka kwenda kujifundisha elimu sheria maeneo watakayokwenda, basi wajue wana elimu ya usul fiqh itakuwa ni moja katika masomo yao. Wa huwa lilfiqhi, elimu ya usul fiqhi upande wa elimu ya fiqhi, ka usuli nahwi lilnahwi, kama vile misingi ya nahwu kwa nahwu. Yani maana yake fiqhi ili iweze utambae vizuri na kuifahamu vizuri, uwe na usul fiqhi, na nahwu nayo ile na misingi yake, ujue hapa kuna nini, ikiwa kuna huyo akija anakuaje, kana alif na lam anakuaje, jue hiyo misingi. Mwisho wa siku nahwu inakuwa hapo ni nyepesi. Pia wa ulumi alhadithi lilhadithi, musalahu alhadithi kwa ajili ya hadithi. Kwa hiyo elimu usul fiqhi ni ina msaada mkubwa katika kuitambua fiqhi. Wa fadluhu, fadla yake, ubora wake hasa ma warada fi alhathi ala tafaquhi fi dini llahi ta'ala ma'rifati ahkami shar'ihi, ni kile ambacho kimekuja katika kujifundisha, kuhimizwa juu ya kujifundisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua hukumu za sheria yake, ile hadithi iliyokuja ambaye Allah anamtakia kheri, yufaqihu fi din, si ndio? Kwa hiyo inaonyesha kwamba pia hii ni katika ubora wake, sababu sehemu ya dini. Wa hadha mutawaqafun ala usul fiqhi, na hili la kuweza kutambua fiqhi, kutambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lenye kuthibitishwa juu ya usulul fiqhi. Fayathbutu lahu ma thabata lilfiqhi min alfadli, yale ambayo yanathibiti kwenye fiqhi, kama fiqhi kuna ubora wake, basi yanarudi katika nini? Katika usul fiqhi pia. Idh huwa wasilatun ilayhi, kwa kuwa usul fiqhi ni wasila ila alfiqhi. Kama tafaquhu fi din ni jambo bora, basi usul fiqhi pia jambo bora, si ndio? Huwezi kufika kwenye fiqhi bila nini? Usul fiqhi. Kama huku kwenye tawi kumekuwa ni bora, fama balu al-asli, si ndio? Manake ikiwa mwanafunzi fulani yuko vizuri katika fani fulani, Basi manake anamtengenezea jina nani huko anakotoka, kwamba ikiwa huyu uko hivi basi huko anakotoka mimbabi au la. Kwa hiyo upande wa fiqhi na usul fiqhi ni kama hivyo. Wadhi'uhu, aliyeweka elimu ya usul fiqhi huwa al-Imam Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, wadhālika bita'alifi kitabi ar-Risala waqad dhakartu dhalika fi al-muqaddima. Sheikh asema sirudii tena sasa kwenye muqaddima maelezo yake, si ndio? Ismuhu ilmu usul al-fiqh, ndio jina lake. Istimdaduhu min thalathati ashiyaa, vitu vitatu, inatoka katika vitu vitatu. Ilmu tauhid, lazima umjue Allah, uwe na ikhlas katika hili. Wadhalika litawaqufi al-ahkami ash-shar'iyya ala ma'rifati Allah ta'ala wa sidqi rasulihi sallallahu alaihi wasallam fima jaa bihi min al-ahkam. Asema kwa nini tauhidi? Wadhalika litawaqufi al-ahkami ash-shar'iyya, kwa kule kuthibiti hukumu za kisheria, ala ma'rifati Allah ta'ala, juu ya kumjua nani Allah hali ya kuwa ametukuka. Maana yake tauhidi lazima uwe nayo, wataka umjue Allah, utambue maradi wa nani wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni tauhidi hiyo. Pia wasidiki rasulihi alayhi salatu wasalam fima jaa bihi min al-ahkam, li'annahu almuballighu anillahi, kwa sababu yeye ndiye anafisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine alikuwa anaelezea istimdad. Nyingine ni ilmu lughati al-arabia, ambalo hili ndio wengi huwa linawashinda. Manake kushinda na lugha ya Kiarabu, basi usul fiqh utaisikia kwenye Radio Nur na maredio mengine. Ili upambane nayo lazima usome lugha, umenyane, na hakuna kinachoshindikana. Ni juhudi na kumuomba Allah na kupambana. Ilmu lughati al-arabia. Fala budda an ya'rifa al-usuliyu, hapana budi kujua anayetaka kujifundisha elimu ya usul qadran salihan, kiwango chenye kufaa min lugha, katika lugha ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu na viwanja vyake, sio tu kuongea lugha ya Kiarabu, manake ujue nini nahau yenyewe, ijue balagha, huo umezama mantiki kidogo, uzame kidogo upande wa sarfu na mengine mengi, ndio utambaye huko, ndio utaipata vizuri. Yatamakkanu bihi, anaweza kwa lugha hiyo ambayo ni qadran salihan min ma'rifati alkitabi wa sunna. Kwa nini? Liannaha bilisanin arabiyyin. Na usidanganywe, ili mtu aitambue sheria kwa undani wake aijue kwa lugha ya Kiarabu, yani kwa lugha zote, Kiswahili, sijui Kifaransa, Kiingereza, hatomkuta ambaye anaisoma kwa kiini chake kwa lugha yake, anaifahamu ndani nje, nje ndani. Kwa maana yake kusoma lugha ya Kiarabu ni jambo la wajibu. Kama unataka kujua dini yako lazima usome lugha ya Kiarabu. Jingine katika istinbati imechukuliwa wapi? Al-ahkamu shar'iyya, kupitia hukumu za kisheria. Fala budda ya'rifa qadran salihan, hapana budi ajue kiasi chenye kufaa na alfiqhi, yatamakkanu bihi, ili aweze kupitia hiyo fiqhi, min idahi almasaili, weka wazi masala tayari, manake umepata kaida al-amru yaqtadi al-wujub. Sasa utupe jambo la kifiqhi, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, au kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min, upate mifano ambayo itakusaidia kuweka wazi hii kaida ambayo umejifunza. Tuko sawa eh? Kwa maana yake fiqhi lazima uijue, pia ikusaidie wa dharbi al-amthila, na kupiga mifano mbalimbali itakusaidia kuweka wazi mambo tofauti tofauti. Hukmuhu faradhu kifaya, manake wakipatikana wachache wakijifundisha elimu ya usul fiqhi, saqata al-ithmu anil baqi. Na ndio maana wengi wazee wetu, kaka zetu, baba zetu wanapona kwa sababu kuna vijana wanahangaika na hili, lakini vibaya zaidi wanahangaika nalo, lakini pia hawaangaliwi kuwa hawa bana ni sababu ya kutopata dhambi sisi kujifundisha fani fulani, tuwaangalie at least, pia hawaangaliwi. Maanake tuwasaidia kwenye mambo yao, lakini pia hawajali. Sasa ni changamoto. Alimuhimu ni faradhu kifaya, kama vile swala ya jeneza, naswalia ndani, wengine wamekaa nje kuna vuta sigara hawajali, lakini kwa sababu wanaswali wachache, wale washapona, wanakosa tu Qiratani, lakini washapona kwa sababu hiyo ya wanaoswalia. Yaani changamoto kweli. Muhimu watu wasome. Faradhu kifaya. Wadhakara baadhi ulama, baadhi ya wanaochuoni wamesema annahu faradhu ainin, kufundisha elimu ya usul fiqh ni faradhi ya lazima, ya lazima ni lazima, lakini ala man arada lijtihada, kwa ambaye anataka aingie katika mlango wa ijtihad lazima asome, ni lazima. Walhukma walfatwa, ataka atoe hukmu na fatwa, huyu kwake ni faradhu aini. Masailuhu, katika masaila, lakini hau tau tuitamke tau ni ha, masailuhu. Kwa sababu gani? Munasaba hukmuhu, sharafuhu, wadhi'uhu, si ndio? Tuko pale pale kwenye munasaba, eh? Nenda mara moja. Mabahithu allati yaltazimuha almujtahidu, masaili ni yale pekuzi zake, tafiti zake ambazo yule mujtahidi atalazimiana nazo, maana yake awe anazisoma kwa undani, ajue an-nasikh wal mansukh, ajue mutlaq wal muqayyad, ajue muhkam na hivyo. Wayastafidu minha, pia akawa ni mwenye kupata faida kupitia nini? Pekuzi hizi, ndio masailuhu, masala yake. Maana yake masala ya kiusuli ni yapi? Masala ya balagha ni yapi? Uyajue. Elimu maani inahusiana na vitu gani? Vile vitu ndio fani zake. Pia wayastanbitu alahkama alshar'iyya ala dhawiha, manake masala ambayo atalazimia nayo mujtahid na atastafidi nayo, kwa maana atapata kupitia masala hayo faida mbalimbali na atasaidia umma, na pia kutoa hukumu za kisheria ala dhawiha, juu ya mwangaza wake. Kupitia masala hayo ana uwezo wa kutoa fatwa, kwa kuwa kuna masala fulani kayasoma yanampa mwangaza wa kutoa fatwa ambayo ataulizwa na atakayemuuliza. Mwisho, sharafuhu, utukufu wake. Wa huwa ilmun sharifun, ni ilmu tukufu. Ni sharafi maudhuihi, kwa kuwa inashughulikia adilla shariia, basi nayo ni tukufu elimu hiyo. Ni sharafi maudhuihi. Wa huwa alilmu biahkami llahi taala, maudhui yake ni kutambua hukumu za Allah hali ya kuwa imetukuka, almutadhamminati lilfauzi, zenye kubeba na kukusanya alfauz, kule kufaulu, bisaadati daraini, wa utukufu wa nyumba mbili. Saada ni farah walibtihaj, manake ushafanikiwa duniani, umefanikiwa na akhira umefanikiwa, tayari una saada. Ni farah na alibtihaj ambayo unaipata kupitia nini? Kupitia msaada na kufaulu ambako umepatikana. Hii ni baadhi tu ya maelezo machache ambayo yanahusiana na ile misingi 10 kwa 11 ambayo imebainishwa huku mwanzo. Ama nukta itakayofuatia Allah akipenda, uhai ukiwepo, muqaddimatul waraqat, tutakuja kuanza kipengele kimoja hadi kingine, lakini nitashauri hasa kipindi hiki kuwa kwa kuwa tunaianza na kuna kuhimizwa kuhifadhi, bora tuchelewe, lakini tukumbushane kusikiliza hizi matni. Ima tushasoma tayari, wiki ijayo tutasikiliza, tutapitisha mmoja mmoja hadi tushamaliza, tutaingia nukta nyingine, tushaifahamu tayari, tutahifadhi hivyo, ili tukimaliza darsa au kitabu chetu iwe pia shaka kichwani. Kuna darsa na muraja na juzu darsa itafanyika pia nukta hii, ili tuzigandishe vizuri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Allah afanyie wepesi na watu wakamatane na hili jambo. Barakallahu fikum. Alwaqt na wa hurirat at-tahrir ni kuyatakasa masala, kuyaweka wazi, maana yake kuyafanya vizuri. Natumia juwidat wa husinat wa zuyinat, yametengenezwa masala yake, yamewekwa wazi masala yake, yamefanywa vizuri masala yake. Kwa hiyo at-tahriri huwa at-tahdhib wa takhlis wa tathhir,